Waziri Mkuu wa India Narendra Modi leo amemweleza rais wa Urusi Vladimir Putin kwamba huu sio wakati wa vita. Hayo yamejiri pembezoni mwa mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Ushirikiano ya Shanghai. Naye rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan ameuambia mkutano huo kwamba anataka vita vya Ukraine kumalizika haraka iwezekanavyo. Nampisha John Juma na mengi yanayojiri kwenye mkutano huo unaofanyika Uzbekistan.
India na Urusi zimekuwa na uhusiano mzuri kwa miaka mingi tangu enzi za vita baridi. Hata sasa India hununua zana zake nyingi za kivita kutoka Urusi. Lakini kwenye mkutano wa kwanza wa ana kwa ana kati ya viongozi wa mataifa hayo mawili tangu Urusi kuivamia Ukraine, Waziri Mkuu wa India Narendra Modi alimwambia Putin kwamba anafahamu huu si wakati wa vita. Tangu mzozo huo uanze, India imekuwa ikichelea kuishtumu Urusi kwa uvamizi huo ambao umesababisha bei ya mafuta na bidhaa nyinginezo kupanda ulimwenguni. Kwenye mkutano wao pembezoni mwa ule wa kilele unaofanyika mji wa Samarkand, Uzbekistan, wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Kikanda wa Shanghai, Modi alisisitiza umuhimu wa demokrasia, diplomasia na mazungumzo. Kauli za Modi zimejiri siku moja tu baada ya Putin kuungama kuwa China pia, ambayo ni mshirika wa karibu wa Urusi, ilielezea wasiwasi wake kuhusu vita vya Ukraine. Miongoni mwa wanaohudhuria mkutano huo wa kilele ni Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan, ambaye amekuwa akijaribu kutumia uhusiano mzuri kati ya nchi yake na Urusi kumshawishi Vladimir Putin kufanya mazungumzo ya amani ya moja kwa moja na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky nchini Uturuki. Katika hotuba yake, Erdogan ameuambia mkutano huo kwamba nchi yake imekuwa ikifanya juhudi za kidiplomasia kuvimaliza vita vya Ukraine. Erdogan, ambaye pia amefanya kikao na Putin pembezoni mwa mkutano wa SCO, amesema nchi yake inataka vita vya Ukraine vimalizike haraka iwezekanavyo. Uturuki, ambayo ni mwanachama wa jumuiya ya kujihami NATO, imekuwa ikiipa Ukraine silaha, huku kwa upande mwingine ukiimarisha biashara kati yake na Urusi. Erdogan amehoji kuwa msimamo wenye usawa unahitajika kwa sababu ya utegemezi mkubwa wa Uturuki kwa nishati kutoka Urusi. Hapo awali, Erdogan alifanya mkutano mwingine na waziri mkuu wa India Narendra Modi pembezoni mwa mkutano huo. Hiyo ilikuwa mara yao ya kwanza kukutana ana kwa ana katika miaka miwili iliyopita tangu uhusiano wao ulipoharibika kufuatia kauli za Erdogan kuhusu eneo lenye Waislamu wengi la Kashmir ambalo linazozaniwa. Mapema leo, rais wa China Xi Jinping alihutubia mkutano huo na kutoa wito kwa nchi za kanda Asia kukabili ushawishi wa madola ya magharibi duniani. Jumuiya ya ushirikiano wa SCO inajumuisha China, India, Pakistan, Urusi, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan na Uzbekistan. Jumuiya hiyo iliundwa mwaka 2001 kama chombo cha kisiasa, kiuchumi na kiusalama kwa taasisi pinzani za magharibi.
Alikuwa ni mwenzangu John Juma, na tunasalia msikilizaji na mkutano huu unaoendelea huko Uzbekistan. Jumuiya hiyo ya ushirikiano ya Shanghai inapigiwa upatu kwa jukwaa kubwa la mataifa ya Asia ya kati na mashariki ya mbali kuzikabili nchi za magharibi. Hata hivyo, miongoni mwa maswali yanayoibuka ni kwa kiasi gani jumuiya hiyo imefanikiwa kuwa na ushawishi katika uga wa kimataifa. Swali hilo na mengine nimemuuliza mchambuzi wa siasa za kimataifa Abdel Fattah Musa akiwa mjini Tehran.
Bila shaka yoyote tuna kila sababu ya kusema kwamba jumuiya hii ya ushirikiano ya Shanghai inaelekea kuwa ni kambi moja kubwa ya kiuchumi katika upande wa mashariki ya dunia, hasa katika wakati huu ambapo kumekuwa na kilio na kelele za cha kukataa kuendelea kuwepo na mfumo wa dola moja kuu lenye nguvu duniani, yaani Marekani, au kuwepo kwa upande mmoja tu wenye nguvu kubwa za kiuchumi duniani ambao ni Magharibi. Na tusisahau pia kwamba katika hali ya sasa China kwa upande wake binafsi imejitokeza kuonyesha kwamba huenda likawa ndilo dola kuu la kiuchumi katika kipindi kijacho na hata kuipiku Marekani ambayo tumejua kwamba ndiyo dola kuu kwa sasa.
Hili ulilolisema limejitokeza sana, la kutaka kubadili utaratibu wa sasa wa kimataifa ambao kwa sehemu kubwa unadhibitiwa na maadili ya mataifa ya magharibi. China, rais wake Xi Jinping amelitaja wazi wazi kwenye mkutano wa Uzbekistan. Lakini kundi hili linaweza kweli kuyakabili mataifa magharibi?
Tukiangalia mabadiliko ambayo yanatokea hivi sasa duniani, hasa tukiangalia vita vya Urusi na Ukraine na athari ambazo zimejionyesha jinsi gani nchi za Ulaya Magharibi hasa zinavyoendelea kuathirika kiuchumi kutokana na uamuzi wao wa kuiwekea vikwazo vikali vya kiuchumi Urusi kwa upande mmoja, Na upande wa pili kugharamika pia kwa ajili ya kuisaidia kijeshi na kiuchumi Ukraine, na wakati huo huo kujikusuru wao wenyewe kuweza kutumia nishati ya Russia hasa kwa upande wa gesi. Haya yote kwa kiwango fulani yamekuwa na taathira kwa nguvu za kiuchumi za madola ya magharibi. Na kwa upande mwingine, msimamo ambao Russia au Urusi umechukua wa kuzielekea nchi za mashariki na hasa hasa China pamoja na India na hata kwa kiwango fulani na Iran, yanayoonyesha ni jinsi gani ulimwengu usio wa magharibi unavyojaribu kujivua na utegemezi wa magharibi katika wakati huu ambapo dunia inaonekana inaanza kujiondoa kwenye mfumo wa kambi moja.
Lakini Bwana Abdul Fatah Musa, haya matamshi ya kukabili ushawishi wa nchi za magharibi yako kwa miaka kadhaa sasa, tunaweza kusema tangu karne ya 21 ilipoingia. Swali kubwa linabaki, hizi nchi zinazotaka kupambana na ushawishi wa nchi za magharibi, mtazamo gani mpya wanaoleta mezani?
Taasisi hizi za kiuchumi zinazoanzishwa sasa katika ulimwengu wa mashariki, moja ya malengo yake ni kujinasua na huu wanaoita wenyewe kwamba ni ubeberu wa kiuchumi unaotumiwa kisiasa na madola magharibi na hasa hasa Marekani, kutokana na nafasi iliyonayo au na nguvu iliyonayo ya kuhodhi hasa taasisi mbalimbali za kifedha kimataifa. Na jingine muhimu ni kuondoa hata hii aina mbaya ya kutumia masuala haya ya haki za binadamu, masuala ya kujaribu kutwisha utamaduni wa magharibi, utamaduni wa kiliberali ambao katika baadhi ya nchi umeonekana kwamba unalenga kutaka kuzihodhi nchi hizo na kujaribu kuziburuza zilazimishwe kufuata tamaduni na mitindo ya kimaisha ya magharibi kwa sababu tu ya kuwa na utegemezi wa kiuchumi kwa nchi hizo.
Ni mchambuzi wa siasa za kimataifa Abdul Fatah Musa, kama nilivyozungumza naye akiwa mjini Tehran.
DW tunavuma kwa kishindo.
Popote ulipo unaweza kutuandikia maoni kuhusiana na taarifa unazozisikiliza. Tembelea kurasa zetu za Facebook na Instagram. Anwani yetu huku ni DW Kiswahili. Tuwekee maoni hapo, nitayasoma. Serikali ya Tanzania imesema leo hakutakuwa na huruma kwa watu wote wanaojishughulisha na matukio ya kihalifu na kwamba vyombo vya ulinzi na usalama nchini humo vimejipanga kukabiliana na vitendo hivyo. Akiwa Dodoma, mwandishi wetu Deokaji Makomba anayo maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo.
Kauli hiyo ya serikali ya Tanzania imetolewa hivi punde na waziri wa mambo ya ndani ya nchi wa Tanzania, Hamadi Yusufu Masauni, wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Dodoma kuhusiana na hali ya usalama nchini Tanzania, ikiwa ni siku chache tu mara baada ya kuripotiwa kutokea kwa matukio kadhaa ya vitendo vya kihalifu huku yakigharimu maisha ya watu kadhaa. Waziri Masauni amesema vyombo